Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, njoo tuzungumze michezo, lakini leo tunapiga story. Niko naye hapa Chifu Nzobane kama Zumfela, kwa maana ya Dominic Salamba. Unakwenda kusikia mengi na mazuri. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, tuazime macho yako, lakini pia tuazime masikio yako ili usikilize kile ambacho tunakwenda kuzungumza. Kubwa zaidi bwana ni mchezaji wa klabu ya Yanga, kiungo mwamba kweli kweli kutokea pale Kenya, mwite Duke Abuya. Mwamba kweli kweli huyo, amekuwa mtu na nusu kweli kweli akiwa uwanjani. Maswali yamekuwa mengi, watu wanajiuliza kwa nini Duke achoki? Duke amejibu, lakini alivyojibu Duke Abuya bwana, imewagusa watu wengi kweli kweli. Hii imekuwa ni jibu la Kiafrika zaidi, yani ameuzungumza ule Uafrika wetu, hata namna ambavyo tunapambana kwenye maisha ya hapa na pale. Kivipi? Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili uselelee vitu jadidi kweli kweli visiokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Na Chifu Nzobane kama Zomfela Dominic Salamba, habari za wakati huu kaka?
Niko vizuri kabisa.
Uzima upo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na hilo ni jambo jema kweli kweli, japokuwa Pasaka hii umekula bila mialiko.
Mm. Mm.
Vijana wako tulitegemea labda Pasaka hii tutakwenda hata Kilimanjaro hoteli tukafurahie kidogo.
Nafikiri kuna level na rika ya kuweza kufurahia sikukuu.
Okay.
Lakini kuna wakati ukifika inatakiwa uwe na jibu kama la Duke Abuya kwamba uangalie watu wengi ambao nyuma na kuangalia.
Wako nyuma, achana na mambo ya masukuu, ndio maana
Mimi inabidi uangalie sana nyuma.
nyuma.
Eh.
Uf, bana, hapo hapo kwa Duke Abuya Domi, na nataka tupige story kidogo namna ambavyo watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Duke Abuya bwana ni mchezaji ambaye anajitoa sana akiwa uwanjani, achoki, anapambana dakika 90 hata zikipigwa 120, na wachezaji wenzie pia wakifanywa interview mara nyingi wanamtaja, anasema Duke na Max kama vile yani kama sio binadamu.
Mm. Mm.
Israel ashawahi kuongea hivyo mwenda mwenyewe ameulizwa na akajibu kwamba achoki kwa sababu nyuma yake kuna watu ambao wanamtegemea. Kauli ile watu wengi wameichukulia kwa namna tofauti tofauti hivi. Kwako wewe kauli ile nini hasa ambacho umekipokea na nini hasa ambacho imetoa kama ujumbe kwa wapambanaji wote?
Binafsi niliposikiliza ile interview, of course ilinigusa kwa namna ya kipekee sana na ikanifanya nijiulize maswali mengi sana, lakini pia ilinipa nafasi ya kuweza kuona kwamba ifike hatua tuheshimu kazi za watu.
Okay. Yeah.
Yaani unapata picha mtu kama yule ambaye ametoka kuzungumza, hasa kabla hajazungumza, pengine imetokea mechi kafanya kosa kwenye timu yake, timu ikaadhibiwa au amekosa goli la ushindi, unaona, alafu unaanza kumdhihaki na kuanza kumtukana na kumshambulia, kumbe hujui ndani ana kitu gani.
Yes. Yeah. Kabisa.
Ni kauli ambayo amezungumza ambayo inaonyesha kwanza ni Mwafrika na ni asili ya Kiafrika. Unajua kuna tofauti mkubwa sana kati ya sisi Waafrika na mataifa mengine, hasa wazungu wenzetu.
Very sure. Yeah.
Kila mmoja anakuwa anaondoka na walio wake na kizazi chake. Yaani ukishaoa ukiwa na watoto wako, hiyo ndio familia yako.
Okay.
Yaani baba mama inakuwa ni ziada. Lakini sisi Afrika, maana yake unapoanza kutoka, unatoka na wengi walio nyuma yako, baba, mama, kaka zako, wadogo zako, dada zako, kama nao wana watoto, waume zao kama wana kitu, yaani ni msululu, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, wote wanakuwa na kuangalia wewe.
Sawa.
Kwa hiyo ile kauli aliizungumza akimaanisha kwamba kitu pekee ambacho anatakiwa aweze kufanya ni kupambana siku hadi siku, kwa sababu kila akikumbuka kwamba ana watu wengi sana nyuma yake ambao wanamtegemea, ambao wanategemea yeye afanye kazi kwa bidii ili wao waweze kusoma, waweze kula, waweze kuvaa, waweze kuishi.
Nyuma yake.
Kwa hiyo inampa nguvu ya ziada, inamfanya asipumzike, na hapo ndipo wanaume wengi wa Kiafrika unapoona kwamba wakati mwingine nafika hatua hata uhai wao unakuwa ni mdogo, kwa sababu inabidi ujitoa zaidi ya uwezo wa kawaida, ujistretch zaidi ya uwezo wa kawaida, kwa sababu nyuma yako kuna vitu vingi sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kauli halisi ya mtu ambaye ametoka nyumbani kuja kupambana. Na tafsiri nyingine ni kwamba hata ikitokea siku game haijakuwa nzuri, basi usichukulie kama pengine amesaliti, isipokuwa ni mazingira ya kibinadamu, na bado inabidi uendelee kumsupport kwa sababu hawezi kusaliti mtu ambaye ametumwa na kijiji, mtu ambaye ametumwa na watu yani.
Okay. Yeah.
Yaani kuna kundi watu limemtuma, nenda kafanye kazi. Sasa kila akitaka kupumzika, kila akitaka kuhisi usingizi, kuna kitu kinamwambia, kuna mtu kule anasubiria ada, aende chuo, Kuna dada yangu anasubiria ada aende shule, baba yangu anasubiria ada hela aende hospitali, mama yangu anasubiria ada alipe kitu fulani. Kwa hiyo ukiyakumbuka hayo ndipo unaingia na kuendelea kupambana. Mfano mwingine utakumbuka kuna pambano moja la Michael Douglas ambao alipigana na Mike Tyson, ambaye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumpiga Tyson, kama unakumbuka, katika pambano ambalo kila mtu aliamini kwamba Douglas hawezi kushinda kwa sababu aliangushwa karibia mara tatu mara nne, na kila muda ambao alikuwa anaangushwa watu wakadhani pengine ndio mwisho wa pambano kutokana na ubora ambao alikuwa nao Mike Tyson, hasa raundi za mwanzo.
Yeah. Yes. Kwa pambano. Yeah. Yes.
Lakini anakuambia kwamba wakati anaingia kwenye ile pambano Douglas Michael, mama yake alikuwa inabidi akatibiwe hospitali. Nafikiri alikuwa na issue ya kansa kama sikosei. Kwa hiyo alikuwa haoni kama anapambana, yeye alikuwa anaona kwamba anatakiwa ashinde apate pesa ambayo itatosha kwenda kutimiza mahitaji ya mama yake ambaye ni mgonjwa.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inapigana nguvu ya ziada, baadaye alikuja alishinda, alipigana akaja akashinda, akawa ni mtu wa kwanza kuweza kumpiga Mike Tyson kipindi kile.
Michael Tyson.
Kwa hiyo wanaume wengi wanakuwa wana ile internal motivations.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ambacho amekizungumza Duke Abuya kinawasilisha wanaume wengi sana ambao wanapitia mazingira magumu.
Duke Abuya.
Unaweza kuona pengine mtu ana kazi nzuri, ana kipato kizuri, yupo kwenye timu nzuri, lakini haitoshi, nyuma yake ana vitu vingi ambavyo vinamsukuma na kuna watu wengi ambao wanamwangalia kwa jicho moja au lingine kuweza kuona kwamba uwepo wake yeye ndio watu wengine wanaweza kuishi. Yeah.
Bana, ni story hizo tunapiga hapa na Chifu Nzobani kama Zoom Fela juu ya kauli ambayo imetolewa na mchezaji wa klabu ya Young Africans kwa maana ya Duke Abuya. Duke Abuya bwana ametuzungumzia ama ametusemea sisi wengi ambao tunapambana. Kuna nyakati mnatuuliza kwa nini hatulali, kwa nini muda wote tunakuwa tuko busy, hatuna sikukuu, hatuna weekend. Basi jibu linakuwa ni hilo hilo tu la kufanana na la Duke Abuya, kwa maana nyuma yetu bwana kuna watu wengi ambao wanatutegemea, alafu isitoshe wao wanatuamini wakituona na wanajua sisi pia tunapambana kwa ajili yao. Kwa hiyo ili tusiwakatishe tamaa, lazima pia tuendelee kuwa hivyo ambavyo na nyinyi mnapata kutuona jinsi tulivyo, na hivyo ndivyo ambavyo wanaume wengi tunaishi kwenye misingi hiyo. Salamba, kuna story zilikuwa zinapigwa nyakati fulani hivi juu ya mchezaji huyo huyo Duke Abuya, kwamba Duke Abuya anatokea Kenya, lakini sehemu anapoishi kule Kenya ni kijijini sana, alafu ni masikini sana, yaani kwao sio familia tu, hata majirani, watu waliomzunguka wanamwombea baraka. Yaani mwenyewe anajua kwamba kwao wanamuona ni kama mtu ambaye amebadilisha pia historia ya kijiji chao, kwamba kimemtoa mtu ambaye anakwenda kupambana na kucheza Young Africans, wanaona kama mafanikio makubwa sana ambayo Duke Abuya ameyapata. Story hii imezunguka sana na watu wameizungumza kwa kiasi kikubwa sana. Ina uhusiano gani na hiki ambacho amekizungumza Duke Abuya kwa ufuatiliaji wako haya mambo? Je, ni kweli story hizo zinazungumzwa ziko sawa ama ni chumvi tu sasa zinaongezeka baada ya mambo kadha wa kadha kuhusiana na Duke Abuya?
Ni kweli mimi nilipata bahati ya kufuatilia na kuweza kuongea na baadhi ya watu. Ni kweli ametokea katika jamii ambayo ni ya duni duni, ya watu ambao maisha yao sio mazuri, na yeye ndio kama kioo au ndio mwakilishi wa sehemu aliyotokea, na hata kuja kwake Yanga ni mafanikio makubwa ambayo hayakushangiliwa tu na ndugu zake wa damu, bali kijiji chao chote kiliweza kumsupport na imekuwa ni sehemu ya mashabiki wa Yanga.
Yes. Okay. Yeah. Okay.
Wamekuwa kila akiwa anacheza basi wanakuwa wanakwenda kumwangalia kwamba kuna ndugu yetu anacheza, na si tu kwa maana ya kipato, lakini pia unajua wakati mwingine mnakuwa mpo kwenye jamii ambayo hajawahi kutokea mtu ambaye amewahi kupiga hatua, hajawahi kutokea mtu ambaye pengine anamiliki gari, anamiliki nyumba nzuri.
Yes.
Kwa hiyo unapotoka kwenye lile eneo, kila mmoja anajiona mshindi, anakuwa ni sababu ya kuwafanya wengine waamini kwenye kupambana, kwa sababu wakati mwingine utamlaumu mtu, mbona haupambane? Sasa ukiangalia huko kwenye sehemu ambayo hakuna hata mmoja ambaye amefika chuo kikuu, hakuna ambaye amefika form 6, hakuna ambaye ana nyumba nzuri.
Yeah.
Sasa huyo hiyo ndoto ya kupambana anaitoa kwa nani?
Yeah.
Nini ambacho kinakuwa kinamsukuma? Kwa hiyo wakati mwingine watu wakiwa wanafanikiwa katika jamii ndio wanakwenda kufungua njia.
Yes.
Kwa hiyo Duke Abuya amefungua njia kule kwao, na ni kweli ukiangalia hata nidhamu yake ya uchezaji kiwanjani, juhudi yake inakuonyesha kwamba ni mtu ambaye anatakiwa afanye kazi bila kuchoka.
Yeah.
Mfano mwingine utamzungumzia mtu kama Sadio Mane, tunakumbuka mazingira yaliyotokea, na hata ukiangalia maisha ya Sadio Mane yako tofauti kuanzia ndani ya kiwanja mpaka nje ya kiwanja.
Yes.
Unaona anavyoishi, ukiangalia sio mtu ambaye amekuwa na Ana vitu vingi ambavyo ni vya artificial, akitaka sasa kujirusha, anakwambia kwenye kila senti anayoipata anajua kwamba kuna jamii ambayo kule inamsubiri, kuna watu kule hawana maji, kuna watu kule hawana shule, kuna watu kule hawana madawa, unaona, kwa sababu anajua alikotokea. Kwa hiyo ni asili yetu Afrika, na ningependa kuona kwamba tunaiendeleza, yani tusiuchukue umagharibi, kwa sababu wengi tumetoka katika familia ambazo ni za kifukara, za kimaskini, na unapotokea wewe basi uwe sababu ya wengine kuweza kuona kwamba Mungu kuna mtu alimleta katika jamii yetu na ameweza kutusaidia, yani uwe sababu ya kuona watu wengine wanasogea.
Yeah. Yeah. Mm.
Lakini kidogo hapa katikati pametokea watu ambao wanaanza kuwa na ile selfishness, ule ubinafsi ambao sisi hatukuwa nao kama Afrika. Kwa hiyo hii ni alert kwamba tunapaswa, sawa, unatakiwa uweze kuishi maisha yako, lakini pia lazima uweze kujua kwamba kuna jamii ambayo imekuzunguka na ina mategemeo makubwa kwako, na ambacho kitakufanya wakati mwingine ushindwe kusikiliza yale maumivu unayoyasikia ya mgongo, ya kichwa, kiuno na hata ya mwili, ujue kwamba bado una kazi ya kufanya na siku zako ni chache, kuhakikisha kwamba kuna watu wengine unaweza kwenda kuwasaidia ili kesho na kesho kutwa uweze kuwa shujaa wa eneo lako, kama ni nchi yako au ni taifa, kwa maana kwamba ndio asili yetu, ni watu ambao tumekuwa tukifanikiwa baada ya kushikwa mkono kuweza na ndugu, jamaa na marafiki, na hiyo ndio asili ya Mwafrika.
Yeah. Yeah. Mm. Hiyo ndio asili ya Mwafrika, Dominic Salamba. Lakini sisi wa Tanzania kidogo ni kweli tunaishi kwenye hiyo asili ya Duke Abuya, ama ni baadhi tu ya watu, tena huenda ikawa ni kundi fulani la watu wachache ndio wanaishi kwenye kupambana namna hiyo, wakitazama wengine, kwa sababu ukifuatilia vijana wetu sisi wa Kitanzania wanapotoka wanakuwa na nidhamu kubwa kweli kweli, hasa hata kwenye huko huko soka familia zao ni za chini, wanapambana, lakini wanapofika kwenye mafanikio hivi ya kuchezea hata Azam, Simba, Yanga, wanabweteka, wanaota mbao, wanakuwa wamemaliza. Mwisho wa siku hakuna wanachokipata, wanadidimia, wanapotea kabisa, na familia zinabaki pia kuangamia. Lakini Duke Abuya amepata nafasi, amepambana Singida, amekuja Yanga, ndo anaongeza bidii zaidi, kwa sababu anaona sasa mafanikio yanaongezeka na mzigo huku nyuma unapungua. Hili kwetu limekaaje sisi hapa Watanzania wenyewe?
Nafikiri kuna, sio wote, kuna baadhi ambao wanakumbuka, lakini katika jamii watu hawawezi kufanana, lakini kuna watu wengine ambao wanakuwa wanajiangalia wao wenyewe.
Mm. Kabisa. Very sure. Kabisa kabisa.
Ukiangalia kuna baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakirudisha, hata kama sio kwa sehemu kubwa, lakini wanajitahidi.
Mm. Yeah.
Lakini bado kuna wengine wamekuwa wakijiangalia wao, pengine tuna wazazi wao ambao wamewalea, lakini watu wengine kama sio sehemu, na wakati mwingine kuweza kuwa na imani nyingine kwa pengine watu wananionea wivu, wananisema, waanza wakanidhuru, wakaniloga.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Wapo wewe wanatumia hiyo kama defensive mechanism ya kutoka karibu na watu, lakini ukweli ni kwamba ni jambo la msingi sana kuhakikisha kwamba unanyanyua.
Yeah.
Yaani mimi naamini kwamba mafanikio yote unayoyapata hayakuja kwa sababu yako, yamekuja kwa sababu ya watu wengi ambao wako nyuma yako.
Mm. Mm.
Ndio maana mafanikio.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiona unapewa riziki ya kuweza kula, unapewa kipato, maana yake Mungu anapitishia kwa chakula kwako ili na wengine pia wapate kula.
Kabisa, yeah. Mm.
Kwa hiyo ni vyema tukawa tunakumbuka na wenzetu wengi ambao wanatuzunguka. Huwezi ukamaliza watu wote kuweza kuwasaidia, huwezi ukawasatisfy watu wote, lakini kundi kubwa likija kukaa na kuzungumza, waseme yes, jamaa alikuwa anajitoa kwa ajili ya watu.
Very sure. Yes. Mm.
Nafikiri hiyo ni legacy kubwa sana katika maisha.
Mm.
Yaani wote tutakuja, tutaondoka, tutakufa, sawa eh?
Yeah.
Lakini mwisho wa siku utakapokufa watu watazungumza nini nyuma yako?
Mm.
Watu wataendelea kukumbuka kwa lipi? Kwa hiyo ni vema tukatengeneza mazingira mazuri hata ya baadaye, na sio kwako tu, kwenda kuwa ni balozi mzuri hata kwa vizazi vyako.
Mm. Yeah.
Watu watakuwa wakiwaona watoto wako, ndugu zako, wanajua kwamba huyu bwana baba yake, kaka yake, ndugu yake alikuwa ni mtu ambaye alitamani watu wengine kuweza kufanikiwa, alikuwa ni mtu mwenye msaada. Na msaada sio kipato, wakati mwingine ni moyo tu. Mwingine anasema nikae mpaka nije kupata kiasi kikubwa cha pesa, wakati mwingine hutakipata. Iko kidogo ulicho nacho, ona kwamba una uwezo wa kuweza kushare na watu wengine, kwa sababu hata Duke Abuya sio mchezaji mkubwa, unaona, sio miongoni mwa watu ambao pengine anachukua hela nyingi Tanzania, unaona, lakini kwenye kile anachokipata yeye amechagua kuweza kushare na kundi kubwa ambalo liko nalo nyuma.
Yeah.
Na hata ukiangalia ambavyo alikuwa anazungumza, sura yake ilikuwa inaakisi kwamba yani kuna kundi kubwa liko nyuma.
Kabisa.
Kwa hiyo kwenye kidogo ambacho anakipata sasa, je, tuna watu wangapi ambao wanapata fedha nyingi?
Mm.
Tunafanya biashara wangapi wakubwa? Tuna viongozi wangapi wakubwa? Mchango wao ni nini ukiachilia yale majukumu walionayo ya kiserikali wakati mwingine au ya kijamii? Unaona, inakuwa inasikitisha. Leo kuna watu wanamiliki billions of money, wana vitu vikubwa, lakini jamii zao hazina maji wakati mwingine, hakuna barabara, unaona, hakuna hospitali, lakini walikuwa wanaweza, hakuna shule, anaweza kujenga hata shule, anaweza kununua madawati, Anaweza kuvuta umeme, anaweza kuchimba kisima watu wakatumia. Wakati mwingine unakuta mpaka wanatokea wafadhili labda ni Waarabu au Wazungu, wanachimba visima katika maeneo ambayo kuna mtu tajiri ana magari, ana malori, ana nini, lakini bado hawezi kutoa msaada. Kwa wakati mwingine tunakuwa tunatupia tu lawama kwa serikali, lakini kuna watu ambao wapo wamefanikiwa kupitia serikali hiyo hiyo. Hasa kwa nini wao wasiwe sababu ya kuweza kutoa changamoto ambazo watu zinawakabili katika maeneo yetu? Na kwa hiyo ni kukosa tu ule utu, ni kukosa uzalendo, ni kukosa binadamu ambako kumeendelea kutusumbua.
Yeah.
Mtu anaamua tu ku accumulate a lot of money zake mwenyewe, wakati mwingine ukashangaa utajiri wote wanapeleka nao wapi? Kwa nini isiwe sehemu ya kwenda kugawa? Eh? Wakati mwingine unakuta labda ni wengine ni watumishi, watu wa dini, anamiliki mali nyingi, ana fedha nyingi. Sasa umechukua sehemu gani ya kuweza kusaidia jamii yako? Basi hata waumini wako umeweza kuwasaidia. Eh? Unaona? Yaani ukiangalia the way anavyoishi mtumishi, anaishi katika mazingira ya juu sana.
Yeah.
Difference ni kubwa sana kati yake yeye na wanaoongoza.
Na wanaongoza, yes.
Umechukua bidii gani? Na watu ambao kila siku uko nao katika jamii yako, katika labda sehemu yako ya ibada, au katika sehemu yako ambayo unafanya mambo yako. Sasa hawa watu unaunganisha. Kwa nafikiri tuna haja ya kuwa na mapendo hayo, tuna haja ya kuweza kuconsider, tuna haja ya kuweza kufikiria pia kwamba chochote ulichokipewa share.
Yeah.
Yaani blessing nzuri ni ile ambayo una share na wengine. Hiyo ndio baraka nzuri. Baraka nzuri ni kushare na wengine, sio kushare na wengine kujiposti tu. Sisi kwa tunajiposti leo kwenye mtandao wa jamii, umenunua gari mpya, nyumba mpya.
Yeah.
Sasa lina faida gani yani kwa watu wanaokuzunguka? Yaani wao yaani unaakisi nini kwao? Kwa hiyo nafikiri kundi kubwa tulionao ni watu ambao ni selfish, watu wa binafsi, watu ambao wanapenda kuona wengine wakipata shida, watu ambao wanapenda kuona kwamba wao wakipita ndio wasimamishwe, wapigiwe makofi, unaona, wasifiwe, unaona, waje waangaliwe, lakini kumbe wanasahau kwamba kuna nafasi ambayo Mungu aliwapa wakapata vile ambavyo wanavyo kwa lengo la kuweza kusaidia wengine.
Yeah.
Mungu aweze akawafanya wote wakawa ni wakina Ghalib, wote wakawa kina Bakhresa, wote wakawa kina Mo. Hapana. Lakini Mungu ameweka wale wachache kwa kusudi akiamini kwamba kuna kundi langu kubwa nyuma ambalo litakwenda kunufaika kupitia nao watu. Watakwenda kutoa ajira, watatoa misaada, watalipa mishahara, watatengeneza viwanda na vitu vingine vingi. Ndio maana kwamba wale wanapobarikiwa, maana yake jamii husika imebarikiwa.
Yes.
Leo tuna matajiri kama kina Dangote, tegemea kuona alikotokea watu wanafurahia.
Kabisa.
Na tukiwa na hiyo tabia, maana yake sasa itafanya watu waanze kupenda watu waliofanikiwa katika maeneo yao. Kwa sababu mtu akifanikiwa tutaona vitu vizuri, lakini wewe unafanikiwa ndio nyumba yako unaweka geti, unafunga, unaweka CCTV camera, unaweka security fence, umetulia uko ndani.
Na sisi tutafurahi.
Watu wanashangaa tu kuona kwenye eneo lako la taka unamwaga tu vitu. Watu hawezi kuona kuna haja pengine ya kupambana au ya kukuombea au hata kukulinda kwa sababu umekuwa mwiba katika jamii yao.
Ni maneno mazuri pia ya Dominic Salamba hayo kuhusiana na mafanikio kwenye jamii na namna ambavyo tunaishi kwenye hayo mafanikio, na inatupasa pia tupambane kwa namna gani ili tuweze kuyafikia hayo mafanikio, lakini yasiwe pia mwiba, yasiwe pia changamoto kwa watu wengine, bali iwe furaha na tabasamu kwa waliotuzunguka, ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Hakika somo kubwa kweli kweli tumelipata siku hii ya leo, lakini mwanzilishi wa haya yote na kutupatia hiki kizuri ambacho tunakijadili hapa ni Duke Abuya. Duke Abuya, unaweza kusema kwa lugha nyepesi kweli kweli umeupiga mwingi. Muda si rafiki kwa mujibu wa director Uncle Vuma Zala Busara, lakini swali langu la mwisho kwako Dominic Salamba, kwa ujumla tu ni somo gani fupi sasa inatakiwa tuondoke nalo, tusaidie sisi vijana kwenye hili, na si vijana tu, yoyote yule hapa anatakiwa achukue nini hasa? Mengi tumeyazungumza, lakini kuna cha kujifunza zaidi kwa hili ambalo limezungumzwa na Duke Abuya.
Nafikiri kubwa ni kuwa na upendo. Kuwa na upendo, kuthamini wengine na kujali pia wengine.
Kabisa. Very sure.
Kupunguza chuki, kuwa watu wa kusamehe, kuwa watu wa kuumia na matatizo ya watu wengine.
Yeah.
Anapotokea mtu amefanikiwa, usimchukie. Unaona, chuki zinakuwa siku nyingi sana.
Kabisa.
Hujui kwamba wakati mwingine mafanikio yake yanakuja kuwa baraka katika uwepo wako au ndugu zako, hata wengine. Mtu atafungua kiwanda, atafungua kama ni hospitali, wewe utapata kazi, lakini kuna mdogo wako amesoma, atafika atapata kazi. Akipata kazi yeye atakuja kukusaidia.
Yes.
Kwa hiyo tupunguze chuki kwa watu ambao wanaona wanapiga hatua. Tusiwe miiba, tusiwe watu wa kukashifu watu ambao hata tuwafahamu, tusiwe watu wa kutukana watu ambao tuwafahamu. Wewe unatukana from nowhere tu, yaani hata ukiona kwamba ni chuki tu.
Yaani mtu anakuchukia, anataka kujui.
Yeah.
Unaona? Yaani kama kuna alikuwa anatamani akupangie uishi maisha fulani, anayepanga ni Mungu.
Yes.
Unaelewa sio?
Very sure.
Anayepanga sisi kuwepo wapi, Salamba yupo wapi ni Mwenyezi Mungu tu.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe hamna namna nyingine yoyote ambayo unaweza ukafanya. Unanifahamu? Kwa hiyo tumekuwa na watu ambao tunatamani kuona watu wakitaka kupiga hatua tuwavute shati.
Yeah.
Yaani waliofanikiwa hawakutani na changamoto ambazo watu wanakwenda kufanikiwa wanakutana nazo. Yaani unakuwa na vizingiti vingi. Wakati mwingine mtu wa karibu, mimi kuna siku nilicheka kitu kimoja, yaani mtu yuko tayari atengeneze account fake ya Instagram aje akutukane. Sio, unaelewa?
Na kupata uzuri.
Yaani mimi bana, mimi Uncle Vuma, aandiki Vuma. Je, nani na nani sio nini nini ati ngapi ngapi? Anakuja pana kutukana. Sasa yani ukija kuangalia ni nini? Maana yake yani anachukizwa na the way unavyopiga hatua. Anatamani akuone ukishindwa. Ndio watu ambao wamefika hatua tunatamani kuona watu wakifukuzwa kazi.
Yeah.
Tunatamani kuona watu wakianguka. Ni kitu ambacho ni roho moja ambayo si roho ya binadamu. Sababu hatuwezi kufanikiwa wote. Lazima uwepo wachache ambao watafanikiwa na mafanikio yao yaweze kuwa sababu ya watu wengine kuweza kuishi.
Kabisa.
Yaani tukitambua hilo jambo kubwa sana. Yaani pengine katika watu 100,000 Mungu atamweka mtu mmoja tu ambaye atakwenda kufungua maisha ya watu wengine walio wengi.
Yes.
Kwa hiyo kama kuna mtani kwako, una ndugu yako, jirani yako au mtu yoyote yuko pale, unamuona ana mwelekeo wa kuweza kupata hatua moja kwenda mbele.
Ndio. Yeah.
Unamuona biashara yake imeanza kuweza kwenda, inaanza kwenda. Kazi yako wewe ni kumsupport, kwa sababu huwezi kujua pengine katika mafanikio yake yeye ndiko mafanikio yako, ya mke wako, kaka yako, dada yako, mtu yako yote ndipo yanapokwenda kuanzia.
Yes.
Tusio watu wa kwanza wa kuanza kuwavuta wale ambao wanaonyesha uwezo wa kwenda kufanikiwa. Kwa hiyo kubwa ni kupendana, tupunguze chuki. Tupunguze chuki.
Chuki.
Hiko ndio kitu kikubwa ambacho mimi nimeweza kukizungumza katika siku ya leo.
Ni wakati mzuri sana tumezungumza na Dominic Salamba, maneno mazuri sana hapa. Tunajifunza pia mambo mengi ya maisha. Na nyinyi pia binadamu tupunguze pia. Ni kweli tunasema kwamba mtu anapambana kwa ajili ya watu, lakini na sisi pia tusiwe tunapambana kuwashusha watu ambao wanataka kufanikiwa ama kufikia malengo fulani. Tuache watimize, huenda wakawa msaada mkubwa sana kwenye maisha yetu na jamii zetu ambazo zimetuzunguka. Tuache chuki, husda na mambo yasiyofaa. Na ndio maana tunasema kama viboko vingalikuwa vinafundisha basi punda angekuwa profesa. Jina langu naitwa Nicholas John. Dominic Salamba hapa, Chifu Nzobana amezungumza mengi na mazuri. Uncle Vuma za Busara na yeye pia amehakikisha tunasikika na unatutazama kwa picha angavu kweli kweli. Mimi sina la ziada, tumejifunza mengi juu ya maisha na tumepata maana halisi ya neno maisha. Tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini tuache kutunishiana misuli kusema kwamba utu uzima dawa. Ushawahi kujiuliza kama utu uzima dawa hospitali za kazi gani? Kwa heri.